Ile wakati tunaamka asubuhi saa 11 tunaenda tunapanga laini mpaka watu wengine wanakula githeri kwa laini kupigia mheshimiwa kura. Alafu tunapiga laini miaka 5 tukingoja maendeleo. It is very absurd na inaumiza sana. Tukikuja kwa Sakaja, the same same. Sakaja, usione ati wewe unaangukia. Tuko na watu wengi wanataka hiyo kiti yako ya governor. Na tutawaangalia kutoka mahali wametoka. Hata Burukenge ingine inajiita Gakuya, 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 Gakuya ni nini hapa Nairobi? Aenda akalime huko Waru. Niliona fala ingine ya bunge ya Githurai inatuambia ati kama mtu ukiingia kwa hiyo bunge lazima useme one term. Sijui nianze wapi. Hii maneno inakuwa mingi, masaa inakuwa kidogo. Tunashindwa tutaanzia wapi, tutamalizia wapi, lakini mambo ni mingi sana. So tukishamalizana na Mheshimiwa Babu, sisi hatuna maneno na yeye. Maneno yetu tu ni kidogo, hajatufanyia maendeleo. We have nothing personal against you. Hatujatumwa na mtu, na hata tukitumwa na mtu hatutakubali kutumwa. Lakini na wewe usitutumike kwa sababu hatutaki kutumika. Maendeleo yetu ni haki yetu kwa sababu tulikupea kura. Na hatukubembelezi na hatubembelezi mtu yoyote. Kitu ingine, na ndugu yangu ameongea about the SHA. Ningeomba kama kuna mtu wako na uwezo, hapa kwa ofisi yetu tuko na nafasi, watupatie agent mmoja, watusaidie njia moja ama mbili, watuchukulie vijana wawili ama watatu hapa wanajua kompyuta, waanze kuregister watu wetu hapa kijiji SHA. Si hiyo ni employment?
Yeah.
Na hao wamama wako hapa single mothers, they don't have time waende huko Kenyatta Hospital, waende wapi, waanze kutafuta wataregister wapi SHA. Wacha to look at for a way tunaweza waletea SHA kwa mlango. Kwa sababu wao wamama wanaamka wanaenda kibarua, waende watafute unga. Unapata ni challenge wao kuenda kuanza kutafuta wataregister wapi. Si hapo tutakuwa tumewasaidia? So ule mwenye anasikia na ako na uwezo na njia ya kutufanyia hivyo, tutashukuru sana. I think tuko na watu wamesoma hapa, si ndio?
Wengi sana.
Yeah. Hawawezi shindwa kupinya kompyuta hivi na kuregister wamama. Kitu ya pili, 2027 inafika na tuko na report card refu sana. Kabla tuseme one term ama two term, tutakuja tuangalie, wewe ulikuwa opposition ama wewe ulikuwa kwa serikali, ni impact gani umeleta kwa common raia? Au utakuwa unakuja utuambie tibim tiarala, alafu tunaenda tunapiga kura, alafu tunarudi tunalia tena miaka ingine 5. Hiyo kitu imeisha na wazazi wetu, haitatufuata tena sisi. Ile wakati tunaamka asubuhi saa 11 tunaenda tunapanga laini mpaka watu wengine wanakula githeri kwa laini kupigia mheshimiwa kura. Alafu tunapiga laini miaka 5 tukingoja maendeleo. It is very absurd na inaumiza sana. Sisi ndio serikali na serikali yetu inaanza na sisi. Tujue kwanza project zile, kama ni Mheshimiwa William Ruto atuambie zile program alituambia atatufanyia. Kama ni housing tumeona amefanya. Kama ni barabara tuone ni gani hajafanya, ni gani alipromise, ni gani imebaki, ndio tuone ni wakati tutamuongezea ama ni aende akienda. Tukikuja kwa Sakaja, the same same. Sakaja, usione ati wewe unaangukia. Tuko na watu wengi wanataka hiyo kiti yako ya governor. Na tutawaangalia kutoka mahali wametoka. Hata Burukenge ingine inajiita Gakuya, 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 Gakuya ni nini hapa Nairobi? Aenda akalime huko Waru. Niliona fala ingine ya bunge ya Githurai inatuambia ati kama mtu ukiingia kwa hiyo bunge lazima useme one term. Ni kama yeye ndio ako na kura zetu sisi wote kwa mfuko yake. Na sisi tunamwambia kama wao wako na kura mingi, wacha wapigie huyo Gakuya wao, tuone kama atapita hapa Nairobi. Na tuone kama akipita hapa Nairobi, kama hatutamuimpeach, akipita bahati mbaya tunamuimpeach tena. Nairobi tutawekewa si mwanasiasa, tunataka somebody who can make Nairobi work. Someone who can bring a difference in the leadership of the Nairobi County. Si mtu anakuja kufanya biashara na pesa yetu. Si mwanasiasa anakuja kutingisha matako hapo tumuone yako.
Tunataka someone anaweza create employment, someone anaweza better the lives of Nairobi people, someone who can boost our businesses in Nairobi, someone who can give us security in Nairobi. Asanteni sana.